Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. How old are you now?
20. 20.
How old are you? Mimi sipendi strawberry. Napenda hizi
Ui, makubwa. Sasa amenipa zawadi ya pesa. Sasa akampa birthday girls pesa jamani, eh. Sipokei tu nani vinani ehe sipokei tu hivi zawadi za hivi, hata pesa mkijisikia mnanipa.
Keki tu. Na magazeti hadi pesa.
Mama Dangote naye anataka kunipa pesa.
Keki ziko nyingi, keki ziko nyingi.
Mama Dangote sasa hivi muda wa Mama Dangote kunipa pesa. Keki ziko nyingi, keki ziko nyingi. Mama na wewe unanipa zawadi gani?
Hata isemeki.
Haya, na wiche zamu yako.
Mwaga pesa. Wewe vipi?
Unanipa nini? Okay, sawa, thank you Taiya.
Welcome.
Na pozi zake kwanza kukaa.
Nipa mbona kama anaangalia chini?
Hapo nini ya watu wawili hiyo? Inafanya mtu mmoja.
Anafanya watu wawili.
Hebu tuendelee baba.
Love bite.
Toa hiyo glass. Toa glass ndio uone.
Ah, na msimamo sana glasi yangu.
Hebu tuoneshe inavyokuwa.
Eh?
Huu ni mwezi wa mapenzi ama wanaitaga mwezi wa malavidavi. Mwezi wa pili ndo mwezi ambao unakuwaga na siku chache sana kwenye mwaka mzima. Ikitokea mrefu basi unakuwa na siku 29 kama wa mwaka huu. Nazungumzia mwezi wa pili wa mwaka huu ndo utakuwa na siku 29, lakini miaka mingine na ni kila baada ya miaka minne ndo inatokea siku ya tarehe 29. By the way, sio story, lakini story ni kwamba mwezi huu huu wa pili na jana ilikuwa ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya dada wa Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz ambaye alikuwa anasherehekea sikukuu ama kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa. Vitu vingi sana vimeweza kufanyika, so nitakufahamisha pia hapa. Join na timu ya watu wengine kibao ambao wanafikiwa na story hizi na info nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi kwa hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click to subscribe, then baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa pia kuweza kushare na rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu, then tukaenda sawa na unakuwa wa kwanza pia kuweza kufahamu what's going on, what's trending na vitu vingine vizuri vya hapa nyumbani. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. Nimekwambia huu ndo mwezi ambao wenyewe wanaita mwezi wa malavidavi ama mwezi wa mapenzi, na zungumzia mwezi wa pili. By the way, ukizungumzia mwezi wa pili ndo kuna Valentine huko ndani, ukizungumzia mwezi wa pili ndo kuna mambo ya maua meusi mle ndani, vitu kama hivyo ambavyo pia huwa vinatokea kama na kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo ni mwezi ambao wa malavidavi, mwezi wa kuenjoy, mwezi wa kuweza kufurahia. Baada ya Januari kupita, basi mwezi wa pili watu wanajipooza kwa matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea. Miongoni mwa matukio pia ambayo yamechukua nafasi kwa mwezi wa pili ama yamefungua mwezi wa pili kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, na ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya dada yake na Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz ambaye amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa pili miaka kadhaa hivi ambayo imepita, kwa mujibu wa yeye ambavyo pia ameweka wazi kuhusiana na hilo. Lakini pia familia ama wanafamilia wa Diamond Platnumz kwa pamoja pia wameshare ama wanasherehekea birthday hiyo ya Esma Platnumz, na ukipitia kwenye kurasa za Instagram utakutana na Matukio tofauti tofauti ambayo yanaendelea, ikiwemo videos ambazo zinaonyesha wakiwa kwenye party ambayo hii inaonekana imefanyika nyumbani ama wameifanyia nyumbani, kwa sababu wanaonekana ni watu ambao wamechill tofauti tofauti, keki ziko hapo pembeni na nini, kwa hiyo wana pop champagne. Kwa hiyo ni party ambayo imefanyika nyumbani, na nafikiri maybe hii imekuwa kwa mara ya kwanza familia hii kuweza kufanya hivyo, kwa sababu mara nyingi birthday party kama hizi ama ikitokea party mara nyingi zimekuwa zikifanyika sehemu tofauti tofauti, ikiwemo Element, mfano ilifanyika 707 ile ya Tanasha Donna pamoja na Bi Sandra, namzungumzia Mama Dangote, ilifanyika kule. Kwa hiyo kwa Esma imekuwa tofauti kidogo, lakini Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ya Esma Platnumz, then akaweka tu vi emoji vya love, alafu aka mention underscore Esma Platnumz, alafu akamalizia tena kuandika vi emoji ama ki emoji cha love. Watu wamedondosha comment, akiwemo Nana Kili underscore TZ ameandika happy birthday, lakini mwingine Makupula ameandika more life, alafu Esma Platnumz mwenyewe alipita aka comment, alafu akaweka vimoji pia vya love hivi ambavyo vinaashiria upendo na vitu kama hivyo. Mwingine Sales TZ ameandika happy birthday pia, anamtakia maisha marefu Esma Platnumz. Alafu wa mwisho kwa kupitia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz, anafahamika kama Dangote Platnumz, shabiki huyu naye amemuishi happy birthday Esma Platnumz. Lakini kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Diamond Platnumz pia ameweka videos ambazo zinamuonyesha kwamba wako kwenye party ama wanaonekana wako kwenye party na vitu vingine vizuri ambavyo vinaendelea, mazawadi na nini. Lakini pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Queen Darleen, dada mwingine wa Diamond Platnumz, amemuishi pia happy birthday, alafu akaandika Maichima, then akamention Esma Platnumz, alafu akaandika I love you, akaweka emoji ya love, then akaweka emoji ya kushukuru hivi, alafu akamalizia na emoji ya love na vimoji vingine vya kusmile hivi. Alafu Esma Platnumz amepita hapo na amecomment akaandika I love you. Ndivyo ambavyo aliandika ama ndicho ambacho amekicomment Esma Platnumz kupitia kwenye hiyo page ya Queen Darleen. Sasa mama mwenyewe amzungumzia Mama Dangote ama Bi Sandra, na yeye alishare kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Esma, na ameandika hivi: wewe ni wa kipekee, hata tokea mwingine awe kama wewe. Mungu alikuumba kwa makusudi yake. Tambua hakuna mwanadamu aliyeumbwa kwa bahati mbaya. Happy birthday Esma Kani. Then akamention Esma Platnumz, alafu akamalizia na emojis kama zote hivi za love love. Kwa hiyo ni Mama Dangote ama Bi Sandra, mama mzaa chema ama mama mzazi wa Esma mwenyewe alimwishi hivyo, ama alitumia peji yake ya Instagram kuweza kuandika ujumbe huo. Alafu Esma amepitia hapo akacomment akaandika thank you mama yake, alafu akaweka vimoji vya kushukuru hivi kama kuonyesha ameona na amekubali kile ambacho pia mama amekifanya ama kile ambacho kimeweza kufanyika. Hiyo ni posti ambayo aliposti ya kwanza Mama Dangote. Then posti nyingine ambayo ilifuata akaandika, watu wengi watakuchukia pale unapokuwa tofauti na kutokubali kuishi kama wengi walivyozoea, lakini ndani ya mioyo yao wanatamani wangepata ujasiri kama wako wa kuwa tofauti. Alafu aka hashtag Harim Sultan, alafu akaweka Nalia Crown hivi, alafu aka mention akaandika happy birthday Esma Platnumz, Esma Dangote. Ndivyo ambavyo ameposti posti iliyofuata na mzungumzia Mama Dangote. Kwa hiyo hao ni baadhi ya Watu ambao wamemuish birthday ama wamemtakia kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz ambaye ametimiza miaka kadhaa siku ya jana. Lakini pia Aunty Ezekiel kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameposti na kuandika happy birthday Mr. Happy birthday Mrs. Petit Mani wa kuache, inshallah kila la heri kwako mama. Alafu akamention Esma Platnumz na kupenda Yuda Mwenza. Ndivyo ambavyo ameandika Aunty Ezekiel. Alafu kama kawaida Esma Platnumz amepita hapo na amecomment love you too pacha. Hivyo ndivyo ambavyo imekuwa. Hao ni watu tofauti tofauti wa karibu zaidi na Esma Platnumz ambao wameweza kumtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa niaba pia ya Danny Dee TV tunasema happy birthday kwa Esma Platnumz, lakini pia happy birthday kwa watu wengine wote ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Tunawatakia pia maisha marefu zaidi, lakini pia tunawatakia mafanikio zaidi ya yale ambayo wanayo. Cha msingi ni kuweza kupiga kazi ama tupige mishe ili tuweze kushika hizo do, itakuwa ni mpango mzima. Hivyo ndivyo ambavyo nafikiri amesherehekea ama imekuwa kwa upande wa Esma Platnumz na party nafikiri this time ni nyumbani, so maybe mwaka ujao ama mwakani inaweza ikafanyika party, lakini kwa Esma ni nyumbani na kila kitu kimeweza kufanyika pale, na maybe kama kutakuwa na updates nyingine kama itakuwa inafanyika nje hapo, basi pia nita make sure nafuatilia alafu na kufahamisha. Mtazamo wako ni upi? Pia kwa pamoja tunaweza kumuishi happy birthday Esma Platnumz na wana wengine kibao ambao wamezaliwa siku na tarehe kama ya leo. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na story nyingine kibao ambazo zipo kwenye trendi hapa Bongo, bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Simple, na click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufikiwa nazo anywhere every time. Una kingine ambacho ungetamani kushare na mimi private na uwezi kuandika public, simple. Pia unaweza kunicheki ama kukutana mimi kupitia kwenye ukurasa wangu private wa Instagram pamoja na Twitter peke yake, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Mombe sana Mungu, alafu tafuta pesa kuliko kitu kingine chochote.